You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwaka 2021 tulipata single ya ADHIAMBO, ushirikiano kati ya msanii Bahati pamoja na Prince Indah, na kazi hii ilifanya vizuri kwa kiasi chake, ikiwa tayari imekwisha kufikisha miaka miwili tangu kutoka kwake, ina watazamaji milioni 22 video ya hiyo single, na inaonyesha wazi kuwa ni miongoni mwa zile kazi ambazo msanii Bahati aliziachia na kuwa na mileage kubwa sana. Sasa kwenye hii video kuna video vixen ambaye alihusu kama ADHIAMBO, huyu anaitwa Brenda Otieno. Kwa sasa amekuwa akifanya mahojiano na waandishi wa habari nchini Kenya akidai ya kuwa hakulipwa kushiriki kama video vixen kwenye kazi ya msanii Bahati yani ADHIAMBO, na kueleza kuwa licha kuwa ni muda mrefu tayari umekwisha kupita, lakini aliahidiwa baada ya kufanya kazi hiyo, yani kushiriki kama video vixen, ya kuwa atatumiwa pesa siku inayofuata kama sehemu ya malipo, lakini haikuwa hivyo, na hata alipojaribu yani kuwafikia kuwasiliana nao hakumtafuta, na ni muda mrefu tayari umekwisha kupita tangu video hiyo itoke, na kibaya zaidi ambacho kinamuumiza ni kuwa kazi hiyo ilifanya vizuri sana. Sasa kwenye moja ya interview, Brenda Otieno ameeleza kuwa anataka 20% za mapato ya wimbo wa ADHIAMBO wa msanii Bahati, la si hivyo atatake legal action kutokana kuwa msanii huyu ni kama amemchukulia poa. Yani video vixen huyu anahisi ya kuwa hajathaminiwa na msanii Bahati. Bahati amemwona kuwa yeye sio kitu and that's why ameamua kumdhulumu fedha zake kama sehemu ya malipo juu ya kile ambacho amekifanya. Mrembo huyu kwenye hii interview amesikika akisema kuwa anahitaji kiasi cha fedha, pesa za Kenya milioni 4 kama sehemu ya malipo, na kuwa msanii Bahati asipofanya hivyo, yani kumtafuta na kumlipa kiasi hicho cha fedha, basi ataamua kuchukua hatua za kisheria kutokana kuwa amedhulumiwa na msanii mkubwa. Kiasi hichi cha pesa kwa fedha za Kitanzania ni takriban milioni 60 ambazo mrembo huyu anazidai, na yeye amedai kuwa ni 20% ya mapato ya wimbo huu ambayo imeweza kuingiza kutokana na views, na pia ameweka wazi kuwa kama msanii Bahati hatotaka kumlipa basi it's better wimbo huu uweze kufutwa, kwani hataki kuonekana kwenye kazi ambayo ametumika bila kulipwa. Msikie hiki ambacho nakisema hapa. Hapa ni SnS Management.
They lied to me. They were going to send me money the following day. Up to date. You can imagine how much that video has hit. And these are the things that are now making me mad, because you can imagine how the video has hit. But up to date, since that, these people have never spoke to me. They've never paid me. They've never done anything. Yes. They used me. Yeah. And I will keep saying that I was used. Yeah.
So what exactly do you want, Brenda?
What I want, I want to be paid. And as at now, because you've taken too long, you've disrespected me, you've taken me for granted, you've seen me as someone who's, I'm a nobody. I demand for 20% of what that video has brought out as an income. I demand for a 20% from the income you've gotten into that video, or else I demand for my video to be removed from that song. I don't want to see myself. I don't want to associate myself with that video if I'm not going to be paid. And as at now, even the ministry that is standing for the arts, I'm going to reach out to them, because this is being used. You've used me, you've used me as a vixen. I've danced and I've not been paid up to now. I demand for 20% or else you bring that video down. Bahati, meet me so you can pay me. In fact, this is the last chance. The next step I'm going to take, I'm going to make it legal, because you look at me and think I can't go the legal way. I'm not a dwarf. I'm not that kind of person you'll go use. I demand to be paid 4 million out of this video. I demand to be paid 4 million because I vixen for you. The song has trend. You have a lot of views. I demand to be paid 4 million. And that is just 20% of the total earning you've gotten from that video. I'm also a mathematician. I did my own calculation. So I demand to be, or else you bring that video down. And after bringing it out, you have to pay me for compensation of 1 year that the video has been trending. I demand to be paid. I'm not requesting. And I want to meet you. Let's meet. Let's face each other. Mwanamke kwa mwanaume. Yes, we need to talk.
Okay.
Yes.
Kwisha kabisa. Simple.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.